Kaka wa msanii nyota wa muziki hapa barani Afrika Diamond Platnumz, tunamwongelea Romy Jons RJ the DJ ambaye pia ni DJ wake official. Ameandika barua ya wazi kwa mdogo wake Diamond Platnumz akitoa ushauri wake lakini pia mawazo yake kuhusiana na namna ambavyo Diamond Platnumz amekuwa akiwasaidia wasanii mbalimbali alafu baadaye wanatumika kama fimbo kumchapia au wanaanza kumdhihaki na kumtukana Diamond Platnumz. Naomba nisiongee maneno mengi sana, nisome barua hiyo ya wazi, lakini pia Diamond Platnumz baada ya RJ the DJ kuandika barua hiyo ya wazi kwa Diamond Platnumz, Diamond akajibu kwa uchungu kweli kweli. Naomba nikusomee Romy Jons alivyoandika. Barua ya wazi kwa mdogo wangu Nasib Abdul Juma ama Diamond Platnumz. Nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti tofauti, soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora Afrika Mashariki. Hii ni baada ya kuposti picha, aliposti picha ya Diamond Platnumz akiwa na Davido miaka ya nyuma. So hapa anasema kwamba nakumbuka ulivyoanza kutoa nyimbo na wasanii tofauti tofauti wa nchi tofauti tofauti, soko lako hadi namba zako zilikuwa kwa kasi sana kwenye mziki wako hadi kupelekea kuwa msanii bora hapa Afrika ya Mashariki. Sio sababu wewe ndio ulikuwa unajua kuimba peke yako, hapana, bali ulikubali kuwekeza muda, akili hadi pesa kwenye biashara yako hadi ikafika kipindi tukawa tunashangaa kolabo zako, mara na Davido, mara na P Square, mara na Mr Flavour, na ndio watu waliokuwa wa moto kweli kweli kipindi hicho. Ushauri wa wazi kwako. Kwa hiyo hapa nampa ushauri wa wazi mdogo wake Diamond Platnumz, kwamba ushauri wa wazi kwako, hata kama ni biashara ama kukuza vipaji vya mtaani, nadhani sasa inatosha. Kwa nini usiwekeze nguvu zako, akili, pesa kwenye biashara yako ya radio pamoja na TV? Wanasema kikulacho kinguoni mwako. Wale wale uliowafungulia njia ndio wapo nyuma yako kukukashifu, kukuponda, hata kukukebei. Tukiangalia top charts ya wasanii wote wakali ni wale waliotoka kwako ama waliopo kwako. Hii ni wazi kwamba usingekuwa na wasanii, namba zako zote huenda zingekuwa za kwako kwa kipindi kirefu mno. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebei mzazi wako. Lil Wayne bado yupo na kina Drake, na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Walifanya ile Young Money Reunion na tulishuhudia kwenye show hiyo Drake akiongea maneno fulani ya uchungu kweli kweli kwa Lil Wayne ambaye alimtoa kimuziki, na right now Drake ni msanii mkubwa duniani. Kwa walifanya ile Young Money Reunion, ni kama WCB waamue sasa Harmonize, Rayvanny na wengine wote wakutane wafanye show kwa pamoja na mambo yawe pambe. Ni kweli kila anayekuwa anahitaji kutoka kwenye familia na kujitafutia ugali mwenyewe na kutengeneza familia yake. Sasa ni lazima kumponda ama kumkebei mzazi wako? Eti ni lazima? Na wauliza nyie. Lil Wayne bado yupo na kina Drake na juzi waliperform pamoja kwenye tamasha la Drake. Usher Raymond bado yupo na Justin Bieber na anaendelea kunufaika na matunda yake. Sijajua huku kwetu ni ulimbukeni wa pesa nyingi za ghafla, tabia ama uelewa ni mdogo. Jaribu kuwekeza nguvu zako kwako wewe mwenyewe, tuone kwa sasa hivi huenda ungekuwa na album moja na Chris Brown sasa hivi kuliko kuwekeza nguvu, muda kwa watu wasio na shukurani. Naomba kuwasilisha from your lovely brother Romy Jons RJ the DJ. Jamani, mwenye masikio na asikie. Sasa Diamond Platnumz alikuja kureply hapa kwa machungu kweli kweli. Na huenda ile wasanii wanavyo kuwa kwake anawatoa na kuwa wasanii wakubwa, alafu baadaye wakitoka wanaanza kumtukana kidogo, inamvunja moyo. Nadhani hilo. Ngoja nikusomee namna ambavyo Diamond Platnumz alireply. Jaribu kuingia kwenye Instagram page ya Romy Jons, hii post ameipin kabisa, kwa hiyo iko juu. Diamond akamwambia kwamba hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafsi zao na sio kupoteza nguvu, maarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipukizi waliowasign. Hii industry haina shukrani, but usiumie. Hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Safi sana Diamond Platnumz. Hapa mwanzoni ameongea kwa uchungu kwamba sasa hivi, na ni kweli kabisa, unajua Diamond Platnumz kuna kipindi Alikuwa na focus kuwafanya wasanii wake wawe wakubwa. Ndio maana wasanii wote ambao wako chini ya record label ya Wasafi ni wasanii wakubwa. Kwa hiyo kuna muda anaacha kujiangalia yeye mwenyewe na anawapush wasanii wake wafike kule ambako wanapataka. Kwa hiyo Diamond Platnumz anakuambia kwamba hivi sasa ndio nimegundua kwa nini watu kama kina Kidayo, Davido na kadhalika waliamua kufocus na nafsi zao na sio kupoteza nguvu, umaarufu, pesa na muda wao kusaidia wasanii chipkizi waliowasign. Hii industry haina shukrani kabisa. But usiumie, hii ni nchi yetu na ni jukumu letu kuhakikisha kwamba tunaendelea kunyanyua vijana toka mtaani ili nao wajikomboe kimaisha. Safi sana. Nadhani pengine Diamond Platnumz asingekuwa na moyo huu ambao mpaka leo hii yuko nao, tusingemjua Harmonize. Huo ni ukweli usiopingika. Tusingemjua Rayvanny, tusingemjua Zuchu, tusingemjua Mbosso na wasanii wengine ambao right now wako kwenye ile A-list ya wasanii wakali hapa Afrika ya Mashariki. Kwa hiyo kuna namna kama hii inamtafuna, kuna namna inamtafuna Diamond Platnumz, sema hataki kusema na hawezi akaacha kusaidia wasanii wengine. Sidhani kama anaweza akaacha, ila ndo hivyo tena, sometimes inavunja moyo, unamsaidia mtu alafu baadaye ndo hivyo tena anaanza kukuletea maneno ambayo sio sawa, unaambiwa unanyonya wasanii na vitu vingine kama hivyo. Yaani msanii baada ya kupata hela ndo anajua alikuwa ananyonywa. Lakini mwanzoni wakati ana sign kandarasi anaona fresh tu, na mi sidhani kama kuna unyonyaji cause it's a business. Uwekezaji ambao Diamond Platnumz anaufanya kwa wasanii wake ni mkubwa. Huwezi ukakompea, tuongee tu kweli, mfano kwa Majani, huwezi ukakompea na uwekezaji wa Majani kwa msanii wake Rapcha. Twende tu na mifano ambayo iko hai. Kaka yangu Majani, kama unaisikiliza muda huu, nisamee kwenye hili, lakini nadhani ndio ukweli. Uwekezaji ambao Diamond Platnumz anaufanya kwa wasanii wake ni mkubwa mno. That's why unaona pindi wanatoka tu wana shoot video za gharama kubwa, lakini pia production gharama kubwa, collab wanatafutiwa kubwa. Lakini mtu kama Majani kwa Rapcha ana shoot video hapa hapa 255, gharama ndogo kweli kweli, lakini pia gharama za promotion ndogo. Ndio maana anaona kama pengine Diamond Platnumz ananyonya wasanii kwa maoni yake yeye, lakini uwekezaji ambao Diamond Platnumz anaufanya lazima apate kile ambacho anastahili, hata kama anawakata asilimia kubwa. Mimi naona it's fine kwa sababu wewe leo hii ukiwa na hisa, na kujuza tu hili, ukiwa na hisa kwenye kampuni kubwa mfano ya Bill Gates au ya nani, hata kama ukiwa na shares za asilimia 5 tu, alafu mwingine ana share asilimia 90 kwenye kampuni ambayo ni ndogo, basi wewe utakuwa unaingiza fedha nyingi kuliko mtu ambaye yuko kwenye kampuni ndogo na ana share asilimia 90. Ndio maana unaona licha ya kusema kwamba sio wasanii wa WCB wanakatwa asilimia kubwa, lakini kwa nini wao ndo wasanii matajiri kuliko hao ambao wanadai kwamba wanafanya fair, kwamba wanachukua asilimia nyingi? Hawa wana hela, lakini wasanii wa Wasafi ndio wasanii ambao wanaongoza kuwa na fedha nyingi. Mwenye uelewa na aelewe, mwenye sikio na asikie. Kuna mashabiki mbalimbali walikuja hapa na kumjibu Diamond Platnumz. Mfano huyu anaitwa Domi Vanik anasema kwamba wengi tunakusema sana kaka, lakini hatukujui kiundani wako kaka, ila yote kwa yote Mungu akutie nguvu na akutunze sana Diamond Platnumz. Anaitwa Abdalla Fona anasema kwamba hii post imeniuma kinoma, true story. Anaitwa Abdalla Ndonde anasema kwamba Diamond Platnumz wabebe wenye shukrani na ndoto zao, Zuchu damu yako simwache, umezaliwa ili wengine wawe ngazi kwako, kumbuka maisha ya waja wema wa ala walivyoteseka. Anaitwa Dalali Goba anasema kwamba kaza baba, hata chura anatupiwa lawama, Watanzania tunajijua wenyewe kwa nongwa. We ntu ya Tandale bana, hizi mambo najua hazikupi tabu, aluta continue. Usijevunja mikataba ya walioko jikoni bure. Faiza Ali alikuja akamwambia Diamond Platnumz kwamba barua ya wazi kwa kaka yake Diamond, Romy Johnson, Nasib lazima asemwe kwa sababu yeye ni wa juu. We unaona too proud anasemwa na nani? Si mpaka mimi nikimisi. I say. Jamani, kila mtu alikuja akaacha maoni yake hapa anayoyajua. Nisome labda huyo wa mwisho anaitwa Sancho Malima anasema kwamba Diamond Platnumz tuko pamoja, mchango wako tunauona katika industry yetu, japo ukunufaika na mimi direct, ila hawa wachache wametuwakilisha nasi kupitia wewe. Ubarikiwe sana kaka yangu, Mwenyezi Mungu akuongeze, akuongoze. You are the best in Africa, you are the number one in East Africa and Central Africa as well. Jamani, Ni muda sasa wa kusoma maoni kutoka kwa kuna maoni ya Mwijaku hapa. Hebu ngoja nisome na maoni ya Mwijaku. Mwijaku anasema sikutegemea kama na ukubwa wako unaweza kuongea nonsense kama hizi. Leo ndo nimejua upeo wako kufikiri ni mdogo sana Romy Jons. So yeye alikuja kumwattack Romy Jons RJ the DJ. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comment, sehemu na comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.